Kristo mwana wa Mungu, nasema asante kwa ajili ya usiku huu, neema yako na kibali. Wabariki wote walio kwa mtandao, walio hapa ndani na wote walio mahala popote. Yesu, watende mema, wainue na uonekane kwao kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili lifanyike upanga katika maombi, upanga kuinua watu wako, upanga na kubadilisha watu wako na kuwatenda mambo mageni katika maisha yao. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Today I want to talk about completeness in prayers. Ukamilifu katika maombi. Completeness in prayers. Completeness in prayers, it means praying in a way that is holy, balanced, and aligned, not just saying words, but engaged your heart, mind, and also lie here as a key aspects of prayers. Yaani ni njia ambayo unaomba maombi yaliyokamilika na yanayounganika na ufalme wa Mungu. Kuna watu wanaomba maombi ambayo ni kelele mbele za Bwana. Haleluya. Kuna watu wanapiga kelele na ukimuuliza ulikuwa unaomba, atakwambia pastor, niliomba na nilimuona Mungu. But unakwambia kwamba there is a way we should pray. This year we said it is a year of completeness before our God. We have to be complete spiritually. Lazima tukamilike kiroho, lazima tukamilike kimaombi, lazima tukamilike whichever way and whatever we do, we have to be complete. Hallelujah. Lazima ukamilike. Shetani apende asipende. Number one, you need to have the right relationship with your God. You need to have the right relationship with your God. Unastahili kuwa na uhusiano mzuri kati yako na Mungu wako. Wakati tunasema juu ya uhusiano, tunamaanisha maombi lazima yafuatane na uhusiano wako na Mungu in requesting humility and what we call reverence. Isiwe una complain before God. The Bible says in the book of Psalms 51 verse 17, you need to know, how do you approach your God? How do you speak to your God? Sometimes people fail. Watu hupoteza kwa sababu hawajui ni nini wanatafuta kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kuna watu wanaomba mbele za Bwana na wanapiga kelele, Mungu wewe tu unajua, ni wewe kama hujanibariki Mungu ni mimi naumia, mimi nateseka. Already umekubali wewe ni mtu wa kuteseka. Already umekubali shetani ako na uwezo juu yako. How then do you expect God to save you? Unaweza ukaamini aje Mungu akuondolee mapigo katika maisha yako? Haleluya. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, kila uhusiano wako na Mungu uliovunjika urejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupee neema nyingine, neema ya maombi, neema ya kutochoka.
Amen. Amen.
If I'm not tired, also you should not be tired.
Amen.
Maana the Bible says, wewe ni mbegu ya Kristo. Ikiwa mimi nimefanyika mbegu ya kweli kwa Kristo, hata wewe hiyo roho iambukizwe kwako, ukose usingizi, utafute Mungu, uwatese wale ambao wanamkataa ili wakombolewe kwa jina lake.
Amen.
Amen. Kuna watu waliohubiri Injili, waliweka uhusiano wao na Mungu. When you align with your God, heaven responds to you. Wakati umeendanisha na Mungu wako, mbingu inafunguka na mbingu inazungumza kwa ajili yako. I pray in the name of Jesus for everybody who is here tonight. May the heaven open for you. Mbingu ifunguke, Mungu akubariki na Mungu hatembee na maisha yako. Hata kama wanadamu hawataona, Mungu anajua. They will testify about your life.
Amen.
We need to change. Tunastahili kubadilika. The Bible says, My only sacrifice, acceptance to God, is the broken spirit. You are not pleased with burnt offerings. Unaweza ukaenda kwa Mungu na sadaka, unaweza ukaenda kwa Mungu na nyimbo, unaweza ukaenda kwa Mungu kwa njia nyingine, but when you are not in humility, wakati roho yako si ya kunyenyekea, Mungu hawezi kukusikiza. Mungu anapenda roho ya unyenyekevu. I pray today in the name of Jesus Christ, may the spirit of humility enter your heart. May more of this spirit search for you to convert you to be a useful vessel in the kingdom of God. Ufanyike chombo kiteule mbele za Yesu Kristo. Amen. Naomba mtu anisomee the book of 1 Samuel chapter number 15 verse 22. Very fast. 1 Samuel 15:22. Wakati umeitwa na Mungu, wakati uko hapa usiku huu, hauko hapa kupoteza. You are here to be blessed. You are here to change your life. Uko hapa ubarikiwe. Uko hapa ubadilishe maisha yako. Our life must change. I pray for somebody in the name of Jesus Christ. Popote ambapo ulipatikana na shetani, ukawekewa hukumu fulani, ukawekewa limitation fulani katika ulimwengu wa kiroho, iondolewe na upenye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
1 Samuel
1 Samuel 15:22.
15.
So Samuel said, "Has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, behold, to obey is better than a sacrifice, and heed than the fat of a ram."
Look at that. It is in humility you can obey. Ni kwa unyenyekevu utatii. Bila unyenyekevu hautatii. Haleluya. Samueli alitii, akaandikwa kwa kitabu cha Biblia. Tunamsoma leo hii, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. We are talking about that man. Because of humility and obedience. I pray today for somebody in the name of Jesus Christ. As you obey God and follow his footsteps, may you be amplified to be an excellent person, to excel in your life. Ufanikiwe na ung'ae na uende mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana ukinyenyekea mbele za Bwana, maandiko inasema ya kwamba for those who humble themselves, they will be exalted. I pray for God to exalt you, God to exalt your family, God to exalt your life, God to exalt your job, God to exalt your finances, and to set you free from every bondage in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
It is only humility. Humility is key of forgiveness. Humility is key for a sustainable marriage. Humility is key for a growing company. Mwanamke akiona bwanake amekaa mkali, aseme baba, nataka kunichapa, nichape tu ukiamua, mimi naomba msamaha. Akikuchapa huyo mtu ni buza, atumia akili. Yule anatumia akili, and time mtu amerudi chini, you have to reason together. A remorseful heart is a heart of humility. You cannot be with resilience if you don't have humility. Humility is key in everything you do. When you go before God, align yourself. Omba Mungu msamaha. Wacha kuenda kwa Mungu kama dada yako. Hallelujah. We need to change. Number 2, ni wakati tunaenda with adoration. Adoration. Acknowledge God is his character, power, holiness, and also the center of your needs, then they should follow. Wacha kuenda kwa Mungu. Mungu, najua unasema utanibariki, nibariki leo hii. Mungu sio ndugu yako.
Acknowledge God. You are the King of Kings. You are Jehovah Yahweh. You are Jehovah Nissi. You are provider, the source of my life, Redeemer, Lord of Lords, Alpha and Omega. I worship you. I honor you. Sherida Ribaria. Oh God, I honor you today. Lord Jesus, I worship you today. Kindly God, listen to my prayers. I plead for your mercy according to Psalms 123. Lord, I pray for your mercy. Let your mercy carry me. Let your favor locate me. Mungu ataanza kukusikiza. Haleluya. Kuna vijana wawili waliona msichana mrembo. Mmoja akasema, mimi nitapiga simu niongee na yeye. Yule mwingine akasema, ukishamaliza kupiga nami nitaongea na yeye baadaye. Yule akapiga simu akasema, rafiki yangu ni aje? Mimi ni yule rafiki yako, umenisahau? Nitakutembelea lini? Tukutane lini tuongee? Huyo msichana akakata ile simu na akaiblock. Amen. Yule mwingine naye akapiga simu yake akasema, mrembo, hi, hi, unaendelea aje? Poa. Mimi ni yule tulikutana tukaongea, alafu kanipea namba yako, nimekupigia tu kukusalimia na kukujulia hali. Unaendelea aje madamu? Niko poa. God bless you. Naye akamwambia God bless you too. Akachukua ile namba akaisave. They began to communicate. They communicated. They communicated. Finally, they made friendship. From friendship, it led to marriage. From marriage, they became a wife and a husband. Hallelujah. Lakini kumbuka walikuwa watu wangapi? Wawili. Wanahitaji msichana mmoja. One qualified, one lost. That is how the kingdom of God is. Unaweza ukaqualify ama upoteze. It is you to choose. Ni wewe uchague. Amen. When I labor here, in fact my bed is somewhere here. That is where I sleep. I labor because I want those ones who are following me to see God. I want to align with God for my people to be blessed, for my people to see God. I humble myself to adore God, for Him to listen and to into my pleas and my prayers. Praise the name of the Lord Jesus. Number 3, confession, confession, confession. Honest repentance and self-examination. And confess the sin in the prayer. According to the book of Isaiah, somebody you can read there. Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Wakati umeficha dhambi zako, wakati hutaki dhambi zako zionekane, wakati umejificha, unaweza ukajificha kwa usherati, unaweza ukajificha kwa mambo fulani, unaweza ukajificha kwa wanaume, unaweza ukajificha kwa mambo ambayo unasema ni mimi na Mungu. But let me tell you today, a time is coming when light will just overcome darkness, and darkness will leave and you will remain alone. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Kama ni msichana unaweza ukadanganya useme unajua mimi sifanyangi hivyo. When you will be pregnant, when you will be attacked with a given disease, then you will say, Pastor, I'm here, pray for me. And then I will be there asking you, how does it come there? Then utaanza kusema unajua nilijipata, unajua this is body. No, this is not body. Can you confess yourself? Hallelujah. But you, your wickedness has separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he does not hear you. Look at that. Number one, when you are a wicked person, wewe ni mtenda dhambi kila wakati, you separate, there is a separation. Kuna gap kati yako na Mungu, na Mungu anakaa mbali na wewe, na bado shetani anapata nafasi ya kukutawala na kutembea na maisha yako. Then once that thing has happened, the Bible number 2 says, the sin you commit has made God to hid his face from you. Imefanya Mungu hafiche uso wake kutoka wako. Na akificha uso wake tunaenda wapi?
Why do we agree to align with sin? Ni kwa nini tunakubaliana na maneno ya dhambi? Ni kwa nini tunakubaliana mambo hayatusaidia? I pray today in the name of Jesus Christ. May God take more of sin away from you, the sinful mind, and give you a mind to search for Him, a mind of holiness, a mind of His power, a mind of His grace, in the mighty name of Jesus Christ. May the more of God, of His holiness, of His nature, of His desire, locate you and fill you by power, authority, and grace. People have lost. A gift from God is a God. But when you look at this young girl here and you say, this girl is so good, I feel I should be okay. Once you do that, you have begun to separate yourself from God. And that separation will begin. The gap will begin. The gap will grow. You will move to several others until God will say, ah, pa. Just stay alone. And the devil will say, now you're here. I will maneuver. I will destroy you. But I pray in the name of Jesus Christ tonight. There is no destruction over you. There is no destruction over Israel. There is no destruction over a chosen seed of God.
Amen.
Even if you have sinned, may God have mercy upon your life. May God restore you.
Amen.
May God use you. May God give you power and authority in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Bado Mungu ako na nafasi ya pili. God has a chance to use you. God has a chance to elevate you.
Amen.
For he says, come unto me and I will come unto you. Return unto God and God will return to you.
Amen.
A good church is a church which returns to their master, not to men. People can offend you. People can speak against you. People can do something. I reached somewhere in ministry and I said, God, now, if this is what it means by ministry, it is better I avoid ministry completely. But again I said, whether I do it or not, I was appointed for that. I will not escape. I've tried several, they have failed. The only thing I can do is to go and proceed. And I proceeded. Amen. Ukaja mzee mmoja, akakaa na mimi, akakaa na mimi, akakaa na mimi, akakaa na mimi, bado nikaendelea. Kafika mahali fulani, watu fulani wakaniacha, wakaenda. But I thank God. Always in the kingdom of God, there is a better replacement. I pray for you today in the name of Jesus Christ. Whatever thing which was taken away from you, whatever gift which was taken away from you, may He supply you by a better gift. Receive a better gift. Receive a better star. Receive, pokea nyota ya udhamana katika maisha yenu, maana ya nyota ya kuinuka na kuangaza zaidi in Jesus' mighty name. Haupotezi. Isaiah tells you the truth. If you follow God and you get lost, come to me. That is what I told here. I told here, if you follow the ways of God, you people, you don't know who was here. But wale walikuwa hapa wakati alikuja na mwalimu wake, they know. And that boy returned the second time and the third time said, Pastor, I want to see your God. Today he called me and said, Baba, I'm coming to give thanks to God. Maana, he has restored me. He has restored my health. I don't fall down as the way I was falling. I'm not having the bad task I used to have. I have a task of my education to go and change my family. I pray for you in the name of Jesus Christ. Break the limitations of your family in the name of Jesus Christ. Whatever the limitation, may God give you a grace to overcome, to break them and be above, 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 Uwe wewe ni wa juu, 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 juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wetu ni wa ajabu, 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 Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa wapi kaniweka wapi, kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Haleluya. Tukienda pale Luo Nyanza kwetu nyumbani, Kisumu Dara, eh? Wanaimba aje? Chini maro Yesu, chini maro, maro maro Yesu, maro maro, chini maro Yesu, maro maro. Then when you go to Kisii people, igoro igoro Yesu, igoro igoro, igoro igoro Yesu, igoro igoro. Yesu wapi? Juu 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 juu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akuwekelee juu, Mungu akuinue juu zaidi, Mungu akupee neema ya kuinuka na uangaze, hata kama hukusoma. Pokea nyota ya kuinuka katika maisha yako, pokea nyota ya kufanya kazi bila kuchoka na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. I've seen people wanafanikiwa bila masomo. Also may you excel in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. I try to be a teacher. I try to be a business person. I try to do network marketing. Hallelujah. Up to now, my upline ananitafuta, nikikuonyesha hapa ananiambia there is something we need to share. I'm not after that. Let me preach the gospel. Amen. Nani nimewahi kuitisha pesa na kupigia simu na kuambia tafadhali nisaidie, mimi nimekwama. Mimi siwezi pigia mtu nimuitishe pesa. I can pray for you. God will heal you. God will restore you. God knows the way He will provide for me and my family. Amen. Kuna wale mnakujanga kwangu, chakula iko mpaka excess. Mpaka leo nilikuwa nawauliza, hii chakula simpike kidogo kama hamkulaki. Amen. I pray for you in the name of Jesus Christ. May God provide you up to excess until you give to others in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Wakati wenye hatukuwa na hiyo chakula, acha niwaambie Roslyn, nilikuwa nakula sahani nafagia, naongezea chai. Saa hii chai iko pale, sijakunywa. Hii tumbo haikuwa hivi, ilikuwa hivi kidogo. Hapa waist yangu hii longi hazikuwa zinanitosha. Ilikuwa 36, nimerudi mpaka 33. Why? When God has provided for you, you need more of God than more of men, than more of food. I pray for you in the name of Jesus Christ. May more of God and His Spirit enter you now and tonight in the name of Jesus Christ. More of prophetic ministry, more of His intercessory, more of His power to enter you in the name of Jesus. Nguvu za Mungu zikiingia kwako, utainuka na utakuwa wa juu. Haleluya. Watu hawatafuti watu wa kuhubiri Injili, watu wanatafuta watu walio na nguvu za Mungu. Daktari mmoja, mtu akaletwa kwake na alikuwa na kansa, na alipokuwa na kansa, yule daktari alinifurahisha sababu aliambia yule mtu, niko na dawa, hiyo dawa nikikupea, I believe utapona. Akaenda akachukua divine living water, akaenda akashika ile maji akasema, this is divine living water. As my Father the Lord said, this water is the blood of Jesus, and the blood of Jesus heals. May you be healed from cancer. Be healed from Cancer. Be healed from cancer. In Jesus' mighty name, I set you free in the body, the spirit, and the soul, and the blood. In Jesus' name. Akamwambia kunywa hiyo maji umepona. Akakunywa ile maji na hivyo ndivyo alipona, kansa ikaondoka, stage 6 akawa free. I pray for you today in the name of Jesus Christ. May everything binding you be removed and taken away from you in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Number 4 is what you call thanksgiving, kushukuru. Mtu anisomee the book of 1 Thessalonians 5:18. Gratitude for what God has done, is doing, and he will do. This is complete prayer by recognizing God's faithfulness. Amen. God has never failed. He will provide. He will do, and is doing. Because the Bible says God is the same yesterday, today, and forever. That is why we say win today, win tomorrow, and win forever.
Forever.
Yes. Nisome?
First Thessalonians.
Yes. 5:18. Kuna mtu wako hapo ama nisome yangu?
Yes, I'm there.
Aha.
In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
Oh Jesus.
19. Do not
No. In everything give thanks to God, for this is his will through Jesus Christ. Kwa kila jambo, wakati unapitia magumu, wakati uko mgonjwa, wakati umekosa pesa, wakati watu wanakudharau, wakati watu wanakucheka, ambia Mungu ni asante kwa ajili ya kejeli hii. Najua kwamba Bwana, katikati ya kejeli hii bado unabaki kwa Mungu. Nasema ni asante kwa ajili ya hii kejeli, maana utaibadilisha uifanye ushuhuda kesho. Ukimwambia Mungu hivyo, anaibadilisha na inakaa ushuhuda kesho.
Amen.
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 I pray for you in the name of Jesus Christ. Chochote kilichofanywa kibaya kwako kigeuzwe na kifanyike ushuhuda kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In everything. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako.
Yatimizwe. Yatimizwe. Yatimizwe.
Unaweza kuwa uko na nyumba inanyesha, unaweza kuwa unaishi kwa nyumba za wenyewe, but God has a plan for you tomorrow. If you recognize God, may God provide a house for you. May God provide a land for you. May God provide a car for you. May God provide according to your desires in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sometimes back, somebody told me, I want to go and get a loan and take my children to school. And after prayers, I told that person, don't go for the loan. God will make ways for you. God will never make a way for you unless you come to an end of man. Mungu hawezi akakutengenezea njia mpaka ufike mwisho wa wanadamu. When the Red Sea was approaching, God made a way for the children of Israel. May God make a way for you in your life. May God make a way for you in your marriage. May God make a way for you in your education. May God make a way for you in your career, in your job, in your office, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I remember that morning. Nakumbuka ile asubuhi nilipokuwa na ile mayai na kachumbari Keroka kwa stage, nikawa nimechoka, nikapeana, watu wakakula. Walipokula akanibadilisha, akaniingisha network marketing 2018. 2018 nikafanya network marketing.
2019, God spoke to me, I'm taking you to Juja Kiambu to set my people free. Then I came, COVID-19 ikaingia, nikateseka, nikahangaika, nikakosa, nikaitwa majina. But I thank God. Wale walioniita majina, wale walisema mimi ni mbaya, wale walisema niko na madeni, wale walisema mimi ni mchungaji feki, bado wao ndio wanasimama na kusema is God is living, we testify. May them also testify for you in the name of Jesus. Anytime you reach the end of man, God will come in. Hallelujah. Wakati wowote umefika mwisho kwa mwanadamu, Mungu anaingilia katikati. How God is wonderful. Sometimes najiuliza hayo maswali. How wonderful is our God? How wonderful is that God? You can't imagine. Accident inaweza fanyika, watu wengine wakufe, lakini wewe ubaki. When people plan evil for you, their evil will come to an end and your God will be glorified. I pray for you in the name of Jesus Christ. An evil manifestation planned for you, may it be diverted away from your family, away from your marriage, away from your career, away from your ministry, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Usiwahi kubali kuwa wa chini. Msichana wangu mmoja leo alinichekesha. Akaniambia ana kazi, ana pesa, lakini the surprise is, akaniambia ameenda mpaka showroom, ameenda kununua gari. Wakaranja, is that workable? Mtu anaenda mpaka showroom, anaenda kununua gari. Na si gari ya 1.2, ni gari ya 3 point ama 4 point. Then ananipigia simu saa hii usiku, ananiambia, unajua nimeshanunua ile gari. Sasa mimi nilikuwa nangojea gari ifike hapa. Only kupata kwamba hakuna gari. But in the spirit ameshaimiliki. When you win in the spirit, you win in the physical. I pray for you in the name of Jesus Christ. May your victory in the spirit be activated now in the name of Jesus Christ. Ushindi wako ufanyike kwa roho, yatimie katika ulimwengu huu.
Amen.
Hallelujah. Sasa mimi nimewaambia nimenunua basi. Nimewaambia nimenunua basi. Mimi nimenunua mpaka ndege. Hai. Yes. We must see tomorrow and not today.
Amen.
Imagine I'm seeing that church, but you are seeing this church. I'm seeing that church. Wewe unaona ile tunaenda. Me, I'm seeing that church ambao nilionyeshwa the year 2017. Ile kanisa nilionyeshwa lazima itatimia. Amen. Shetani apende asipende, ndoto yangu lazima itimie. Akatae asikatae, ndoto yangu lazima itimie. Ndoto yangu lazima itimie. Ndoto yangu lazima itimie. Amen. Ukiwa na maono haupotei. Still you remain in focus. Kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu kwa ananiambia, pastor, siku moja mimi nilikuwa pastor nikiwa mdogo, kaniita hilo jina nikaingia mpaka sasa hivi ni mchungaji. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, siku moja nitajenga nyumba ambayo kwetu hakuna mwenye ameijenga. Kimwangalia alikuwa amekuliwa na chawa, kwao ni maskini, alikuwa anatembea hivi.
Akawa ameanza kufanya kung fu na taekwondo, akaingia kwa mambo ya keyboard, akatrain, akaanza kufanya mambo ya keyboard na kuimbia watu kanisa, tumemwimbia Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Watu wakasema anajifanya. God is God. He reached form 2 akadrop. But Mungu akamconnect na mtu aliyemaliza form 4, akamuoa. Yule msichana aka-apply green card, akafanikiwa, akaandika kona mume, wakaenda wote kama familia. Amefanya kazi, ameinua ghorofa ambayo iko kwao, ni kumwagiliwa, inamwagiliwa, ijengwe iende kiwango kingine. I pray for you in the name of Jesus Christ. May extraordinary things happen for you in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
It is not by might, neither by power, but by the word of the Lord. So says the Lord. Sio kwa hekima, si kwa sababu ya masomo. Ni nyota. Nyota. Kijana alichukua nyota. Kwao hajasoma, wengine wamefika form 4, wengine wameenda wamefanya, mwingine ni medical clinician, mwingine ni mwalimu, mwingine ni accountant, mwingine ni tailor. Yeye peke yake hakusoma, lakini anaenda kujenga nyumba ya maana, na yeye ndiye alizaliwa wa mwisho. I pray for you in the name of Jesus Christ. No matter ni wangapi wameshindwa kwa familia yenu, no matter ni wangapi wameenda wamekufa, in the name of Jesus Christ, may God supply for you. May you become the best in Jesus' mighty name.
Amen.
Hello?
Hello.
Eh? In our family tumesoma, lakini mimi historia yangu ni ngumu kidogo, lakini mtu wa kwanza kufika nyumbani na gari ni nani? Ni nani? Ni mimi. Na mtu wa kwanza kununua gari kwa hiyo familia bado ni mimi, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na mtu wa kwanza kujengea wazazi wangu nyumba ya maana bado itakuwa ni mimi.
Amen.
Because a star is a star. May that spirit enter you. May you change your family in the name of Jesus.
Amen. Amen.
May you change your life in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen. Ukiwa nyota ni nyota tu. Nilipokuwa nazaliwa, niambia Mungu siku moja unibariki ili hata nyumbani kwetu ibadilike. Mimi sitajenga huko, lakini naamini siku moja Mungu atanisaidia, nitaibadilisha ikae State House, ili wazazi wangu wakati watazeeka miaka yao ya uzeeni wazikwe kunaitwa State House.
Amen.
Jina la maeneo hayo yabadilike. Ninaomba Mungu akubariki hadi nyumbani kwenu iitanishwe na jina lako in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Then number 5 is what you call supplication requests. Present your personal needs and interceding for others. Complete prayer. Maombi mazuri ni Philippians 4 verse 6 inasema ya kwamba you present your needs and the needs of other people. When you pray for others, you get it first before they get. The Bible says in the book of Matthew chapter number 7 verse 12, whatever you want to be done to you first, do to others first. Waombee Mungu awatendee, then God will do it for you in a multiple way. May it be done for you in Jesus' name. Another thing is align with the will of God. That one nimezungumzia. Matthew 6:10 inasema ya kwamba Jesus modeled this, not my will but yours be done. Completeness means surrender, not control. Hallelujah. I pray for you. Let the will of God be done upon your life. Unajua mistake mingi tunafanya hata wakati ambapo tuko magonjwa, wakati tunapitia shida fulani, we complain, we murmur. Hallelujah. But ukiambia Mungu, wakati nilikuwa mgonjwa, and then I said, God, Kuna kitu ningekuambia lakini kwa sababu ya media sitakwambia. Wakati nilikuwa mgonjwa, nilifika mahali mamangu akasema, ukimwangalia vizuri alikuwa anasema, si hata Mungu ungeua huyu mtu kitambo badala nipite hii majuto yote na yeye. I reached at a point nikasema, God, if it is your will, let me be healed. If it is your will, let me go. Hapo ndipo nilipona. Leo nakuhubiria Injili kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
When you permit the will of God to be done in your marriage, ndoa yako inapona. Wakati unaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwa ndoa yako, hiyo ndoa inapona. Mapenzi ya Mungu yafanyike kwa maisha yako, maisha yako yanapona. Mapenzi ya Mungu yafanyike kwa kazi yako, hiyo kazi inaponywa. Haleluya. Wakati nilinyimwa kulipwa pesa na holia sehemu ya Keroka nikifanya kwa hoteli, akasema nimekula nyama yake. Hoteli ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Hotel. Nilisema Mungu, kama nilikula ni sawa, kama sikukula mapenzi yako yafanyike kwangu. Mungu akanibariki, nikaanza kuuza mayai. Amen. Nikauza mayai nikamaliza. Nilisahau kupiga ile nini. Wakati nitaenda nyumbani, mmoja wenu anipigie simu ananiambie, ile sanduku ya sambusa uipige picha. Nitaipiga picha ama niibebe nikuje nao kama itatosha kwa gari. Why am I doing that? There is an history where I have come from. If I'm here today, may God change your life in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi niliwahi ishi kwa single room. Unakaa na watu wenye ni walevi, wanachafua choo, unaosha, wanachafua immediately. Vile umemaliza kuosha na Omo, wanarudi wanachafua. But leo mnajua mahali penye ninaishi mimi. Sio mahali pa maana sana, lakini mimi kulingana na maisha yangu najua Mungu amenisongesha kiwango. Na huyo Mungu kama amenifikisha hapo, na tuko hapa sisi wote, Mungu ya kusongesha kiwango. Kama umejenga kwako, akupee palace.
Amen.
Kama hujajenga, akupee kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Then number 7 is what we call faith and expectation. Praying while believing God hears and responds, even when answer delays. Hata wakati ambapo mambo yanakaa kama hayatimiliki, hayafanyiki, amini tu Mungu anatenda. Kitabu cha Waebrania 11 mlango wa 6 inasema ya kwamba for, ama mtu anisomea hapo haraka haraka. Hebrews chapter 11 verse 6, very fast. When you believe God has done it, He will do. Pray without doubting God. Omba bila kumshuku nani? Mungu. Waebrania 11 mlango wa 6. Ukimdharau Mungu, ukianza kudoubt God, ukianza kudoubt Mungu, mambo yako hayawezi timilia. Amen.
Amen.
Siku moja nilikuwa hapa nikaombea mtu, nikamwambia pokea mimba kwa jina la Yesu Kristo. Akasema, Pastor, nataka nikuelezee. Kuna dada mmoja alikuwa kule nyuma akasema, Pastor, nipe hiyo na uniongezee. Saa hii namuombea kwa jina la Yesu Kristo, miezi yake ikitimia ajifungue vizuri na ajifungue nyota. Yule mwingine wacha bada akae aendelee kunielezea, nami nitamsikiza. Amen.
Amen.
When you pray, believe you have gotten it. Read in the name of Jesus.
But without faith, it is impossible to please him.
To please God.
For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
Are you seeing that? When you seek God, you must believe He has provided. Amen.
Amen.
Ni wangapi walikuwa hapa ile kesha nilisema tunaenda kununua viti 72? Wangapi walikuwa hapa? Kwani nilikuwa na pesa? Nilikuwa nimeweka ya viti 72. Lakini niliwaambia aje? Naenda kuchukua viti ngapi? 72. Zilikuja ama hazikukuja? Zilikuja. Ni wangapi walikuwa nikisema we are going to give back to the society? Tulikuwa nayo. But God provided na tulipeana.
So tangu tupeane nini tumekosa? God is still providing for us. May God provide for you according to your faith in the name of Jesus.
Amen.
Amen. You need to have faith in God. In God we trust. In God we trust. The number 8 is obedience after prayer. Prayer is incomplete if it does not lead to the action and obedience. True prayer transforms life, not just moments. Mtu anisomee the book of James chapter number 1 verse 22. James 1:22. James 1:22. James 1:22. Wakati umeomba, unastahili kutambua. Wakati umeomba, unastahili kufahamu. Wakati umeomba, unastahili kukubali ya kwamba kutii na kutembea na Mungu ni kitu cha udhamana. Usiombe kwa sababu watu wanaomba. Usiombe kwa sababu ya kupigia watu kelele. Usiombe ili ujulikane. Omba sababu uko na sababu ya kuomba. James 1:22. Read it for me.
But be the doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves.
Hallelujah. When you become a hearer of the word and not a doer of the word, you are deceiving yourself. Wakati ambapo wewe ni msikilizaji mpendwa, msikilizaji mpendwa, mambo haya ni mazuri, unabaki katika hayo mambo. Lakini ukiwa msikilizaji mpendwa na ukae mtendaji mpendwa, yote yanatimia kwa jina la Yesu Kristo. May that spirit find a way in your heart in Jesus' mighty name.
Amen.
Then also is what you call consistency. A complete prayer life is ongoing, occasional, private and public, spoken and silent. The book of Luke chapter number 18 verse 1. Nisomee the book of Luke chapter number 18 verse 1. Sio yule mtu anaomba leo, akuje kuomba next week, akuje kuomba ile wiki ingine. Ni mtu ambaye anaomba kila wakati, every time. Ni wangapi wako na nyumba za mabati kwao nyumbani? Nyumba za mabati. Nyumba za mabati. Hata kule unaishi, nyumba za mabati tuko nazo. Wakati mvua imenyesha continuously, nini inafanyikanga kwa laini hivi? Maji inachimba mtaro. Amen. Ni wangapi wamewahi pita mahali hakuja kuwa na njia, mkapita, mkapita, mkapita kwa shamba mpaka njia ikajitengeneza? Hata ukiwa na nyasi, when you pass there kila wakati, kila wakati. Ni wangapi umewahi pita mahali kama hapo mpaka kanjia kanakaa hapo tu kanaonekana? Hivyo ndivyo ilivyo katika maombi. Wakati unafanya maombi kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati, mwisho wake Mungu anafungua hiyo njia na huo mlango unafunguka. Kumbuka yule mwanamke alienda kwa mfalme, alienda kila asubuhi, jioni, mpaka mfalme akasema, huyu mwanamke ananisumbua, wacha nimtendee vile anahitaji, aniondokee. You go before God, mpaka Mungu anasema, wacha nimtendee huyu ili aniondokee. Na hiyo roho ikutafute, na hiyo roho ingie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nisomee hiyo haraka.
Then he spoke a parable to them, that men always ought to pray and not to lose heart.
Yes. Yes. Are you saying that? When do you pray? You need to pray always. Unastahili kuomba kila wakati. Hata tukienda pale mahali tunaelekea, maombi kama haya ni lazima, sababu I'm going to, kitu cha kwanza kuweka pale ni stima. So long as kuna stima, maombi ni lazima. Hata kama ni kwa baridi, tafuta Mungu, usichoke na Mungu. Amen. Huu mwili kuna wakati utachoka, kuna wakati utaondoka, lakini ukimtumikia Mungu kwa haki, atatuma malaika wakakutunza. May God bless you. May God bless you. Shalom, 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 shalom. Mungu awatende mema, Mungu awainue na Mungu awaangazie. Amen.